Hii ndio MetaTrader. Fanya hivi, new chart Euro USD. Bull candle, ngoja niziweke hizi sawasawa ili zisituchanganye. Bull candle hiyo,
Ah, okay.
bar down hiyo, bar up hiyo hapo, yeah, kama namna hiyo. Sawa, hii ni soko la Euro USD. Euro USD, lakini pia kuna, ngoja nichukue chart nyingine ya GBP USD hiyo hapo. Sawa. Hapa sasa, hapa nataka nikufundishe kuhusiana na hizo aina za orders. Order, kuna aina tofauti tofauti za order, ambapo katika hizo aina za order tuna order ambayo tunaita instant execution. Instant execution hiyo ni aina ya kwanza kabisa ya order. Ninaposema order, maana yake ndio ile kununua au kuuza. Unataka kununua au unataka kuuza, yani unataka kubonyeza buy au unataka kubonyeza sell. Hiyo inaitwa order. Sasa hiyo namna ya kubonyeza buy au kubonyeza sell ina aina zake tofauti tofauti. Kuna namna tofauti tofauti ambazo wewe unaweza ukauza au unaweza ukanunua, na aina mojawapo kabisa ya kwanza ni aina ya instant execution. Instant execution. Instant execution maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba, na nataka hapa tufanye na mfano kabisa. Hapa hii ndo order. Ukitaka ku place trade unabonyeza hapo kwenye order. Hapa kwenye MetaTrader hii ya desktop inatofautiana kidogo na ya kwako ya kwenye, kama unatumia ya kwenye mobile pale pale ina option ya kubuy na kusell, lakini hii unabonyeza hapa, kuna hii tab ya new order itafunguka hii tab hapa. Hii ndo tab ya kuplace trade hapa, una buy au una sell. Hapa sasa kama unavyoweza kuona kina juu kabisa kina symbol ambayo ni Euro USD. Hapa chini yake, naomba uwe makini hapo, si unaona vizuri chati yangu?
Mm.
Ehe, hapo juu kabisa imekuandikia symbol. Hapa ndo napoingia sasa kwenye order na nunua au nauza hapa. Sasa symbol ni ipi? Ndio hiyo pair sasa ambayo nayo trade Euro USD, hii chart ya kwanza niloifungua. Lakini chini yake umeona imeandika type, aina gani ya order ambayo mimi nataka kuingia. Unaona hapo by default imekaa hiyo hapo instant execution. Instant execution, instant execution maana yake ni kwamba nanunua kwa bei iliyopo sokoni sasa hivi au nauza kwa bei iliyopo sokoni sasa hivi, kwa sababu hili soko sio kwamba limeganda au limesimama, linakuwa linatembea muda wote, yani kila dakika, kila sekunde, kutokana na jinsi buyer na seller wanavyouza na kununua sokoni, kwa sababu sio kwamba wewe ndo unaenda unakuwa wa kwanza. Wapo seller na buyer wanauza na kununua muda wote. Kwa hiyo unavyoingia soko linakuwa lina tunasema kwamba lina movement, lina move, linapanda na kushuka, kwa sababu buyer na seller wanauza na kununua. Sasa hiyo bei inavyokuwa inabadilika badilika, manake wakati wewe unavyobonyeza trade ile, unavyo press ile trade, let's say una buy, umeamua kubuy, unavyobonyeza tu ile button ya buy, bei inayokuwepo sokoni kwa wakati huo Umeona, kama GBP USD kwa wakati huo ambao wewe unabonyeza, kumbuka kwamba bei inabadilika kila sekunde. Kwa wakati ambao wewe una place trade, kama ume place trade kwenye shilingi 2000, afu bei ika wakati wewe una place trade pale pale bei labda ikawa imeshift kidogo imekuja 1800, maana yake hiyo ndio bei unayoingilia nao sokoni, na hiyo ndio inaitwa instant execution. Yaani unaingia kwa bei iliyopo sokoni, na hiyo bei iliyopo sokoni sasa usikalili kwamba inakuwa imekaa static, yani kwamba inakuwa imeganda, kwa sababu soko lina move muda wote. Kwa hiyo itategemea wakati ambao wewe unabonyeza batani yako, bei itakuwa imemove kwenda chini kidogo kwa pasenti ngapi, au imemove kuja juu kwa pasenti ngapi. Yaani maana yangu hapa ni kwamba hivi, kwa mfano umeiona trade ina trade katika 2000, shilingi 2000. Unavo kitendo cha wewe, kwa sababu soko haligandi kwenye hiyo 2000, lina move. Kitendo cha wewe kubonyeza hapo buy kwenye hiyo 2000, inawezekana ikatokea unapobonyeza, kitendo cha wewe unapobonyeza pale kwenye 2000, bei ikawa imeshuka kidogo ikaja kwenye 1800 au 1900, au bei ikawa imepanda kidogo imekuja kwenye 2100 au 2300, au inaweza ikaganda hapo hapo pia, yote yanawezekana. Lakini mantiki yake ni kwamba instant execution ni ile bei ambayo wewe unapobonyeza kidole chako kubuy au kusell, bei inayokuwa inasoma sokoni kwa wakati huo ndio bei unayoingilia sokoni. Kwa hiyo kwa kurahisisha ni kwamba bei unayoingilia sokoni, yani unavyo buy au unavyo sell kwa bei iliyopo sokoni, bei iliyopo sokoni, yani bei ambayo ipo inayo run kwa wakati huo, hiyo ndio inafahamika kama instant execution. Hii hapa kwa sasa, ili unielewe vizuri, nataka ni place trade hapa hapa kwa sababu hii ni demo account. Ni place trade ili unielewe vizuri. Kwa mfano kama hapa, hii ni Euro USD, ni hii chart hapa, ngoja niifanye iwe kubwa namna hii. Hii hapa ndio hiyo chart ambayo naizungumzia. Ngoja au nimtoe kwanza. Sorry kidogo, ngoja nipunguze vitu hapa kwenye hii screen. Hii hapa ndo bei. Kwa wakati huu sasa hivi hapa unaona bei ndo kama hivi unavyoona huko. Yaani jaribu kuzoom kidogo hapa ili uone vizuri. Bei ipo hapa ina trade kwenye euro, hii ni Euro USD ina trade kwenye dola 1.09720 kama unavyoiona huko pembeni, lakini si unaona ina shift, inapanda kidogo, inashuka kidogo. Buyer na seller bado wana buy kwenye hii candle ya mwisho hii. Umeona bado movement inaendelea kwa sababu bado candle haijafunga na bado inapanda na kushuka kidogo. Sasa basi, ninavyosema kwamba nataka ninunue kwa bei iliyopo sokoni, ninachokuwa nakimaanisha, inanikimbia toka kwanza afu njoo. Ninachokuwa nakimaanisha ni kwamba hapo sasa nataka niuze au ninunue, nasema nataka ni buy mimi. Umeona? Haya, na buy kwa bei hii hapa iliyopo huku pembeni, iliyopo sasa hivi hii bei. Unaona candle imefungua candle nyingine hapo 1.09721. Kwa hiyo kama nikipress buy tayari nimeshaingia sokoni hapo. Unaona huu mstari huu uliotokea kama ni rangi ya kijani, nimeingia sokoni. Hiyo yani hicho kitendo cha mimi kubonyeza tu buy na kuingia sokoni, hakuna kuulizwa wala hakuna nini, maana yake nimeingia kwa bei iliyopo sokoni. Kwa hiyo maana yake nimeingia kwa bei gani? Nakuja, ngoja niangalie trade yangu ili nionyeshe kwamba nimeingia sokoni kwa bei gani. Ya hii hapa, modify. Hii hapa ndo order yangu sasa. Hapa nikitaka kumodify, kuongeza stop loss au kuweka take profit, ndo hapa hapa naweza nikaiweka take profit. Hii order ndo huu mstari unaouona hapa, huu niloingia, huu mstari wa kijani, na hapo nimebuy na bei unaona inashuka, manake kuna hasara ambayo inapatikana hapa, unaona. Sasa maana yangu ya leo Ya kukuelekeza aina za masoko hizi. Sitaki kwenda deep sana, tutaenda deep kwenye madarasa mengine ambayo yanahusiana na topic husika, lakini hapa maana yake ni kwamba unapotumia instant execution, maana yake unaingia kwa bei iliyopo sokoni muda huo, na umeona hapo nilivyo buy tayari muda huo nikaingia sokoni kwa bei iliyokuwepo sokoni iliyokuwa ina run muda huo. Hapo nadhani umenielewa kwenye instant execution. Tunakuja kwenye aina nyingine ya pili, na mara nyingine hizi hapa, ili uielewe hii ya kwanza unaweza usielewe vizuri, ila nikikuelezea ya pili ndio utaielewa hii ya kwanza nilikuwa namaanisha nini pia. Ngoja tuizungumzie aina nyingine ya pili. Close hii order ili situchanganye. Sawa, hapo tumeifuta. Sasa aina nyingine ya pili ya kuingia sokoni, unaona hii ni pair ile ile Euro USD, lakini hapa kwenye instant execution, hii order ambayo tumetoka kuingia muda mfupi, hii hapa unaona kuna ki drop down menu. Ukibonyeza hapo unaona kuna option nyingine inatokea chini hapa imeandikwa pending orders. Pending orders, hiyo ni aina ya pili kubwa sana ambayo ndo hii iliyokuvuruga huko kwenye hii trade yako ulioingia leo. Uliingia katika order ambayo ni pending order. Umeona, ndio maana umeona imekuja imekuchanganya. Sasa pending order maana yake ni nini? Pending order hizi, ili unielewe, kuja nikuhamishe hapa nikupeleke kule tunapochora chora kule ili ukanielewe vizuri. Hapa yeah. Umesema kwamba aina ya kwanza ni instant. Ah, no. Instant. Hii aina ya kwanza tumesema ni instant execution ambayo inafanyika mtu anachinjwa hapo hapo kama lenyewe neno linavyosema execution kwa bei iliyopo sokoni hiyo hiyo. Lakini ya pili tumesema ni pending. Ya pili ni pending orders. Yeah, hii hapa njia ya pili sasa, hii hapa hii ndo nataka unielewe, utulize akili uielewe vizuri hii pending orders. Pending order hii ni aina ya order ambayo unaingia sokoni lakini unapanga au unalipangia, unampangia huyu broker, kwa sababu tunamtumia broker kuingia sokoni. Unampangia broker kwamba ninunulie au niuzie bei itakapofika bei fulani, ninunulie au niuzie itakapofika bei fulani, labda ikifika bei, kwa sababu bei si ipo sokoni na inaendelea kupanda na kushuka. Kwa hiyo unaweza ukaamua kama sasa hivi labda bei ipo kwenye shilingi 5,000, kwa hiyo unaweza ukaamua sasa hivi bei ipo juu sana 5,000, na mimi sitaki kuisubiri mpaka, nataka labda ninunue itakaposhuka chini, sitaki kuisubiri mpaka ishuke chini, nitachelewa au siwezi kujua itashuka muda gani. Kwa hiyo ninachokifanya naweka pending order, naweka order ambayo bei ikishuka ikifika hadi shilingi 2,800 basi niingie kwenye order, mimi ndo nitabuy hapo. Bei ikishuka hadi ikifika 2,800 mimi ndo nitabuy hapo. Lakini wakati wewe unaingia kwenye hiyo unaweka hiyo condition sokoni, bei inakuwa bado haipo katika hiyo bei. Sijui kama hapo utakuwa umenipata vizuri hapo, lakini utanielewa vizuri. Pending order hizi ni order ambazo zinakuwa pending kama jina lenyewe linavyosema, inasubiri condition fulani ili ije iwe filled, yani ili hiyo order iingie soko instant na kurudisha kwenye ile ya kwanza instant. Instant execution, unavyo buy tu au unavyo sell, moja kwa moja inakuingiza sokoni hapo hapo kwa bei iliyopo sokoni hiyo hiyo unaingia sokoni. Lakini tunavyozungumzia pending order, hizi ni aina ya order ambazo inakuwa ipo sokoni umeiweka, lakini haitakuwa filled, yani haitaingia sokoni kama instant mpaka condition zako wewe zikamilike, na wewe ndo unaye set condition, na condition zako wewe ni kwamba nitauza au nitanunua bei itakapofika kiasi fulani. Hiyo aina ya order hiyo inaitwa pending, na ukiiweka kwenye chati inakaa kabisa kwenye chati, lakini inakuwa haijaingia, na hata mistari yake unaiona sio kama ile mistari ambayo huwa inatokea ukiwa umeingia sokoni moja kwa moja. Kuna mstari utauona umetokea pale unakwambia buy, lakini yenyewe hiyo ukiweka hiyo pending order vitatokea vimistari kama vidash dash. Ndio kama wewe kwenye chati yako ya pili vimetokea vimistari kama vidash dash.
Umeona ile buy stop. Sasa hii pending order ina type zake. Kuna buy kwanza, kuna buy stop, alafu kuna sell stop, alafu kuna buy limit, alafu kuna sell limit. Hizo ndo aina nne za pending order. Yani pending order ndo ina vipengele vipengele kile, lakini instant execution hii tushaimaliza, imeshaisha. Ni bei iliyopo sokoni muda huu ambao wewe unabonyeza trade, kwa muda huu ambao wewe kidole chako kitaenda kubuy au kusell, bei iliyopo sokoni hiyo hiyo ndo utaingia kwa hiyo hiyo bei sokoni automatically ukifanya hivyo. Lakini ukifanya pending order, hizi ni condition, ndio maana unaona hizo aina zake nne, hizo ni condition: buy stop, sell stop, buy limit, sell limit. Hizo ni condition very very important, ni condition ambazo wewe unamwamrisha broker. Kumbuka tunavyo buy au kusell, ndio maana pesa tunakuwa tumeideposit kwa broker, ndio tunaweza tukabuy au tukasell, pesa inakuwa tumeweka kwa broker fulani tunamtumia. Sasa broker yule ndo tunampa condition kwamba unavyobonyeza buy, manake ni kwamba unamwambia broker ninunulie kwa bei hii, na wakati huo huo broker naye ana fill order yako, ana buy kwa bei hiyo ambayo wewe unakuwa umemwekea umeiweka kwamba unataka kubuy kwa bei hiyo. Hicho kitendo ni kwa maelezo ni kirefu, lakini kwenye electronic tunavyokifanya sasa inaenda yani haraka zaidi ya mwanga, kwa sababu ni kitendo cha wewe kubonyeza buy, muda huo unakuwa umeshaingia sokoni, lakini anayekuingiza sokoni ni huyo broker, na hivyo vitu vyote vinafanyika kia automatically kutokana na digital, umeona, kutokana na mambo ya kidigitali. Kwa hiyo hicho ni kitendo ambacho kinachukua muda mfupi sana, lakini pending order ni order ambazo zinatakiwa zifikiwe condition zake. Umeona? Zinatakiwa condition zake zifikiwe. Kwa mfano hapa sasa hivi bei ilipo, ngoja nichore mstari hapa kutoka hapo mpaka hapa. Ngoja tuupe rangi nyeupe wa mstari. Bei ipo hapo sasa hivi. Nadhani unaweza ukaona hapo. Bei ndio inacheza hapo. Lakini mimi naweza kuwa kutokana na uchambuzi wangu nilioufanya au kutokana na maono yangu mimi jinsi ninavyoona, nikasema kwamba sasa hivi hapa nataka niuze. Nataka niuze hili soko, lakini hapa hii sehemu naona bado sio nzuri ya kuuza, na wakati huu ndo bei ilipo hapa, soko bei ipo hapa sasa hivi, lakini mimi naona hii sehemu nikisema niuze hapa, naona kama bado bei itaendelea kupanda. Kwa hiyo ninachokifanya naweka pending order. Umeona, naweka pending order hapa, bei ikipanda hadi ikifika hapa juu, mimi ndo nitauza, nitasell bei ikipanda hadi ikifika hapa. Umeona, hiyo ni pending order. Hiyo ndo sifa ya pending order. Umeona, yani bei ilipo sasa hivi hapa haununui au hauuzi kwa bei ilipo sasa hivi hapa, kwa sababu nikiuza au nikinunua kwa bei ilipo sasa hivi hapa, hii ndo inaitwa instant execution nilokufundisha mwanzoni, kwa bei iliyopo sokoni. Bei iliyopo sokoni sasa hivi ndo hii hapa, soko lipo hapa sasa hivi. Nikinunua hapa, maana yake inakuwa nimefanya instant execution, lakini nataka nimwamrishe huyu broker wangu mimi kwamba nitanunua kipindi ambacho bei ikipanda ikifika hadi hapa, nitauza bei ikipanda ikifika hadi hapa kwenye mstari niliochora hapa. Umeona? Na hapo kuna price ambayo ni 149.124 ambayo unaiseti pale pale kwenye pending order, unaiweka pale pale kwenye pending order. Nitaenda pale, tutaenda kwenye MetaTrader, nitakuonyesha jinsi unavyoiset pending order na option zake zinavyokuja. Umeona? Kwa hiyo hii pending order ni order ambayo inakuwa inasubiriwa mpaka ifikiwe, na isipofikiwa hii bei, kwa mfano, yani kuonyesha hapa, hii bei kwa mfano ikitoka hapa isipofika kwenye hiyo, hata ikiishia tu hiyo sehemu ikarudi chini, oda yako wewe inakuwa haijaingia sokoni. Oda yako ikiwa haijaingia sokoni, manake mtaji wako unabaki vile vile kama ulivyo, haupungui au hauongezeki kwa sababu hujaingia sokoni. Na hata iki ndo kama nimekuonyesha hapo, inaweza ikakaribia kufika, yani mpaka ifike kwenye sehemu yako hiyo, kwenye bei ulioweka. Kwa mfano kama ikifika hadi hapo hapo sasa ndo ikishafika hapo ndo inakuingiza wewe sokoni, inajiseli automatically. Na hiyo ni kazi ambayo inafanywa haraka sana na broker, kwa sababu hiyo ndo condition ambayo wewe umemwamrisha kwamba ikifika hapo niuzie hapo. Umeona? Kwa hapo ndo Ndo hapo sasa, ndo kama bei ikianza kushuka kutoka hapo unapata faida kwa sababu umeseli bei ikiwa hapo. Lakini kama bei ikiendelea kupanda juu kutokea hapo, wewe unaanza kupata hasara kwa sababu umeseli katika hiyo bei, uliweka pending order ya kuuza katika bei itakapofika hapo. Nadhani hapo utakuwa umepata mwanga kidogo, lakini kama hujanielewa kidogo, ngoja nikurudishe kwenye mfano wa maisha ya kawaida kabisa ya uhalisia, utanielewa vizuri tu. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa mpunga. Watu waga wananunua wakati wa msimu wa mavuno, unapokuwa unavunwa sana, unapokuwa mwingi sana, baba mwezi wa sita wa saba. Unaona kipindi hicho waga unakuta bei gunia linakuwa labda bei 50,000 kwa Morogoro au 60,000, unaona. Sasa kwa kipindi hicho bei inapokuwa labda ipo 60,000, labda wewe una ndugu yako yupo Morogoro, labda dada yako au mama yako yupo Morogoro, ukimtumia hela kwa kipindi cha mwezi wa sita, ukimtumia hela mwezi wa sita ule ukamwambia mama, sasa hivi gunia shilingi ngapi? 50,000. Haya, naomba ninunulie magunia 100. Ukimtumia hela labda ya kununua magunia 100, akikununulia kwa bei hiyo, manake hizo ni instant execution. Yaani ndo mfano sasa, ndo jinsi instant execution inavyoenda hivyo kwenye maisha ya kawaida. Ni unauza au unanunua kwa bei iliyopo sokoni, na kwa muda huo bei iliyopo sokoni mwezi wa sita ya mpunga yanakuwa magunia yanauzwa labda 50,000, 60,000, 70,000. Sasa scenario ya pili ni kwamba mpunga huo huo kipindi labda cha ambacho mpunga unakuwa bei ya juu, mwezi wa 12 mpunga gunia labda 100,000 au 120,000. Wewe kipindi hicho unamtumia hela mamako vile vile, lakini unamwambia kwamba sasa hivi mpunga gunia linauzwa bei juu sana, hiyo hela naomba ihifadhi, subiri mpunga utakaposhuka bei, ukifika tu gunia moja likifika shilingi 60,000 au gunia moja likishuka likifika shilingi 70,000, naomba ninunulie haraka sana hapo magunia ya mpunga 100. Hiyo ndo pending order unakuwa umempa mama. Kwa mama unaweza ukampa aina mbili za order, unaweza ukampa instant execution kwamba mwezi wa sita ule bana mama ninunulie kwa hiyo hiyo 50,000 ndo bei ambayo sasa hivi ndo bei nzuri. Lakini unaweza ukampa condition nyingine kwamba mama, sasa hivi mpunga unauzwa bei ya juu sana, na kaa na hiyo hela, mpunga utakaposhuka tu na kufika 60,000 basi hapo hapo ninunulie. Na mama akitimiza huo wajibu wake kweli, akiitunza ile hela, mpunga utakaposhuka bei, ikifika muda mpunga umeshuka bei, alafu ndo akanunua huo mzigo, ndo anakuwa sawa sawa na broker ambaye yeye broker anaenda ki automatically kwa sababu ni kitu ambacho kinapelekwa kidigitali. Umeona? Wakati huo unavyo press trade, na yeye wakati huo huo tayari anakuwa anaangalia bei yako, unataka kununua au kuuza kwa bei gani. Kama umempa pending, na yeye atasubiri mpaka zile condition zako zifikiwe. Condition ni zipi sasa? Condition ni, kwa hiyo nikurudishe sasa huku, ya turudi hapa ili uzione hizo condition ninazozisema hapa. Condition ni hizi, unaona hii hapa, natoka sasa kwenye instant execution na nachagua pending order. Nikichagua pending order tu, angalia hapo, kuwa makini na narudi kwenye instant execution. Angalia hizi options zilizopo hapa, kuna volume, kuna stop loss na take profit. Volume, stop loss, take profit. Volume hii ndo lot size. Lot size nitakuelekeza nini inafanya. Lakini nikibadilisha tu kutoka instant nikaja pending, unaona mavitu mengine mengi yamefunguka, yameongezeka. Na katika haya mavitu, kitu cha kwanza kabisa unaona aina ya hizo pending order na zenyewe zina aina zake. Umeona kuna aina ya kwanza kabisa ndio hiyo, unaona buy limit. Hizo hapo kuna buy limit, sell limit, buy stop, sell stop, buy stop limit na sell stop limit. Aina takriban sita. Unaona? Haya, tutaenda deep kwenye hizi aina, tutarudi kule, tutaenda kuzistudy vizuri hizi aina zote utazifahamu. Lakini hapa unaona condition ya muhimu sana ambayo unataka wewe uipate hapa ni kwamba pale kwenye instant execution tulikuwa tuna stop loss na take profit tu, ndio options zilizokuwepo. Stop loss na take profit pamoja na hiyo volume yenyewe, lakini ukiongeza pending order utaona anaongezeka buy limit. Hizo ni types za pending order tutazisoma, lakini utaona price imewekwa, alafu mbele yake kuna stop limit price, alafu chini yake tena kuna stop loss, alafu ndo kuna take profit. Kwa hiyo kitu kilichoongezeka hapa manake ni price pamoja na stop limit price. Kama unavyoweza ukirudi instant, unaona kuna stop loss pamoja na Take profit. Kwa nini hamna price hapa kwenye instant? Hakuna price kwa sababu price unayoingilia sokoni ndo pesa, bei iliyopo huku sokoni inayoranda huku sokoni. Bei yoyote itakayokutwa huku, ikikutwa 5,000, bei ina trade kwenye 5,000, ina trade kwenye 1.3, 1.6, ndo hiyo hiyo inakuingizia sokoni kwa bei hiyo hiyo. Lakini tukija kwenye pending order inakuja kitu price, kitu muhimu sana kinaongezeka hapo. Price ni kwamba unachagua wewe, ndo hizo condition, unataka kuuza au kununua kwa bei gani, sio bei sasa iliyopo sokoni ambayo ipo sokoni kwa wakati huu, no. Unachagua wewe, mimi nataka ikifika labda inataka kurestart MetaTrader yangu, ikifika labda bei ikitrade ikifika 1.9840 ndo niingie sokoni. Kwa hiyo utaandika hapa, kwa mfano kama hapa hii nimefanya nini hapa? Buy limit. Nataka tu nikuonyeshe jinsi inavyokuwa. Price nataka ikifika kwenye 1 1.1 1.09820. Stop loss. Na ngoja nishushe hapa. Haya, stop loss inaweza nikachagua iwe hapo, take profit kaiweka itakuwa huko hapo na place boom. Unaona hiyo mistari iliyotokea, ndo kama wewe ukichunguza ile trade yako utaona mistari ilitokea kama hii. Hiyo ni pending order, hiyo ni pending order buy limit ambayo haijawa filled, yani mpaka bei ile niliyoichagua mimi ya 1.9 09, 1.09 ngapi ile ikifikiwa, hii hapa 1.9726, no, hii ni take profit. Buy limit ni hapa 1.09681, hapa ndo buy limit. Sijui kama unaona vizuri hapo, hapa upande wa kushoto hapa huu mstari. Kwa hii bei ikishuka ikifika hadi kwenye huu mstari wa kijani, hii bei ikishuka ikifika kwenye huu mstari wa kijani wa chini, hapo mimi ndo nitaingia sokoni, lakini hiyo ilipo hapo bado haijaingia sokoni hiyo order. Hiyo ni pending order, na maana yake unaweza ukaelewa kabisa kwamba yenyewe ni kwamba unachagua wewe kwamba nataka kuuza kwa bei gani au kununua kwa bei gani, mpaka bei ulioichagua wewe ifikiwe ndo order inaingia sokoni, lakini hicho kitendo kinafanyika ni haraka kama mwanga. Kwa kukielezea ndo kirefu. Umeona? Na stop loss ni mstari wa chini mwekundu ndo stop loss. Kwa hiyo nikishaingia sasa kwenye order, bei ikifika kwenye hii bei niloitaka mimi, hapo ndo stop loss na yenyewe inakuwa activated pamoja na hii take profit juu inakuwa activated, zinakuwa sasa ziko valid kwa sababu tayari order imeingia sokoni. Lakini sasa hivi hapa hata hizi stop loss zote zinamsubiri entry afiki aingie sokoni, na ili entry aingie sokoni lazima bei ishuke ifike kwenye bei hiyo ambayo mimi ndo niliiweka kama condition, na hiyo ndo tofauti kati ya pending order na instant execution. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Una swali lolote juu ya kutofautisha instant execution pamoja na hizo pending order?
Swali langu mimi ni kwamba na kwenye trade yangu ile nilokutumia makosa yalikuwa wapi? Kwa sababu hapa nimeona kuna kwenye umesema execution,
Kwenye hiyo instant execution.
Instant execution yenyewe nimeelewa, wala hakuna shida. Shida kidogo ipo hapa. Ina maana kwenye hizi nani pending order hizi zipo za aina tofauti tofauti. Hapa nimeona kuna buy limit, lakini mimi nilikuwa nimeweka buy stop.
Yeah. Ndo yani nimekwambia hizo buy limit, buy eh?
Sasa nilikuwa na
Unasema?
Ya, ndio nilikuwa nataka kufahamu sasa, ndio nilikuwa nataka kufahamu utofauti wa buy stop na buy limit.
Ya, yani ndo hilo ndo maana hapo nimekugusia kwamba hizo tunaenda kuzichambua sasa, yani hizo siwezi kuelezea juu juu kwa sababu utapasuka kichwa tu. Tunaenda kuzieleza, tunaenda kuzichambua vizuri moja baada ya nyingine ili uzielewe na uzijue zinafanyaje kazi na zenyewe. Si unanielewa? Yani utapata majibu ya swali lako na uta